Kwa hivyo mimi ninasema hivi, William Samoei Ruto, Wakenya wanaangamia ya kutosha. Saa hii Wakenya wanatafuta jinsi wanaweza survive. Wewe saa hii Wakenya wenye hawana pesa, hawana kitu ya kufanya, wewe unawapandishia bei ya kitambulisho. Ati kitambulisho saa hii itakuwa ati 1000 kwa Mkenya ya kawaida.
Kwani hapa ni wakati wa Moi?
Ati kureplace itakuwa 2000.
Aya, uko ni wakati wa Moi?
Kwani Kenya inaelekea wapi?
Kwani tumerudi wakati wa Moi?
Alafu saa hii kwa airport pia unasema ya kwamba mwenye anatoka nje, Mkenya yoyote mwenye anatoka nje, mtalii yoyote mwenye anatoka nje, ati mizigo yake inataksiwa.
Ile kitambulisho kubwa peleke huko Sugoi kwao. Nataka kuiba kura hapa,
Hizi maushuru mingi mnaweka katika hii nchi, hii maushuru yenye mingi mnaweka katika bei za bidhaa zinasaidia nini na Kenya, kwa Kenya?
ati ndiye akalie kama Mseveni.
Eh? Tangu muanze kupandisha bei ya vitu hatujaona mabadiliko yoyote katika hiyo mpangilio yenyu ya kuongeza ushuru. Sisi tunazidi kuumia na nyinyi mnajivunia. Leo unaambia watu ya kwamba ati by December ati 300 billion loan ya Eurobond itakuwa imelipwa. Mnalipa 300 billion Eurobond na Wakenya wenyewe wanahangaika, Wakenya wenyewe wanakufa sana.
Hiyo ni yake, anang'eke ng'eke,
Tena ati mnachukua polisi yetu mnapeleka Haiti na 91 billion, 91 billion, na watu wa Turkana wenyewe wanakufa, watu wa Samburu wanakufa, watu wanakufa kwa sababu ya mafuriko, na nyinyi mko busy, mko tayari na tena mko hamuna adabu, mnaharibu pesa ya Wakenya kiholela holela.
hiyo ni kung'eke ng'eke, anang'efe ng'efe, na bado watu wa torotoro watorotoro wameng'ethe hii hata hii
Zingine mnanunua wabunge, zingine mnapatia watu handout.
hawa watorotoro wang'eke ng'eke.
Mkienda kwa mkutano ndio mkutano yenyu ijae. Sasa ukienda kila mahali, Mheshimiwa Rais, Wakenya wanakupigia nduru, wanasema bei ya unga, wanasema bei ya bidhaa, wanasema bei ya uchumi, na nyinyi mko busy.
Sasa ulisema yeye ni mheshimiwa ama alitangazwa? Yeye si mheshimiwa bwana, alitangazwa na Chebukati,
Mimi ninawaambia nyinyi Wakenya, mimi ninawaambia tujitokeze, tusingoje Baba Raila Amolo Odinga asimame aseme ati kuna maandamano.
hakuchaguliwa. Anang'eke ng'eke
Come 2024, come 2024, Wakenya sisi tujiorganize, tuweke maandamano. William Samoei Ruto aende, kwa sababu sisi hatutazidi kuumia hivi, na wengine wanajivunia.
na si ameshaenda, si ameenda, ameenda, ameenda.
Hata wale wenye walimpigia kampeni, wale wenye walimpigia kura, sasa hawezi hata kusomesha watoto.
Si anajua, ndio kwa maana amepitisha mpaka kitambulisho.
Wale wenye walimpigia kura sasa hata hawawezi kuweka unga kwa meza.
Ameenda, ameshajua anaenda
Wale wenye walimpigia kura hata saa hii hawawezi fanya vitu zenye zinahitajika. Sasa unatuambia ati bei ya mbolea kila mara ni mbolea, kila wakati ni mbolea, one year ni mbolea, na saa hii mpaka bado bei ya unga, bei ya mahindi, bei ya bidhaa bado ziko ngumu.
juu ako na shamba mingi. 207 si aliiba, aliiba mpaka unga kwa store,
Sasa mimi ninawaambia Wakenya wenzetu, sisi tujipange na tutoe huyu mkora katika kiti ya urais.
alikuwa Anglonism ya store.
Mambo ingine, watu wa Meru, mimi nimesimama hapa leo, nimeshukuru seneti yetu, mumefanya kazi ya maana, na hii ni kelele tumekuwa tukifanya kila wakati. Tunataka ya kwamba two-third gender rule iendelee, two-third gender rule katika kila sekta ya uongozi ifanywe.
207 aliiba unga kwa store akiwa agriculture minister, agriculture minister aliiba unga, aliiba mpaka mogo,
Na hata kama mulikuwa mnakashifu Moses Kuria, Moses Kuria alisema sense danger, alisema ya kwamba kuna maseneta wanatumika hapo katika Senate ili kumwangusha huyu mama, lakini niliona wa maseneta mulisimama kidete na watu wa Meru na wamama na Wakenya mzima ili kuhakikisha ya kwamba mnamaliza impunity yenye viongozi wengine wamekaa mahali akina Kiraitu Murungi hata wanataka kingpin ya Meru na mlishashindwa na mama Kawira Mwangaza ndio gavana wenyu, na mzoe hiyo sauti, mzoe hiyo sauti, kwa sababu hiyo sauti ndio itakuwa mwangaza ya watu wa Meru na itakuwa sauti for the next 5 years.
aliiba mogo. Mama mboga, mama mboga pia walea, mama mboga pia analia, wale aliwatumia mama mboga na wa wheelbarrow.
Asanteni.
Hello. Hello, hello.